Karibuni sana wadau wangu wa channel ya Mwalimu Fanuel Matabula Online Channel. Ni channel inayotoa maudhui ya kihistoria. Usisahau kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kuona video inapokuwa inarushwa kwa mara ya kwanza, lakini usisahau kushare ili tuweze kupata wadau ambao watakuwa wakipata maarifa yanayopatikana katika channel hii. Lakini usisahau kucomment ili kuweza kutoa maoni, kujua kwamba tunaweza kuboresha wapi, tunaweza kurekebisha wapi. Basi katika kipindi kilichopita tulikuwa tunamalizia sehemu ya 10 na ya mwisho ya somo lililokuwa linaitwa Historia ya Utawala Kabla ya Ukoloni. Ilikuwa ni sehemu ya 10 na ya mwisho. Leo tunaanza jambo jingine ambalo tunasema somo la leo ni mwingiliano wa watu au mwingiliano wa jamii za Kiafrika kabla ya ukoloni. Mwingiliano wa jamii za Kiafrika kabla ya ukoloni. Mwingiliano wa jamii inaweza ikawa na maana kwamba ni kuchanganyika kwa watu. Kuchanganyika huko kwa watu ni kuchanganyika kwa watu wa jamii mbalimbali, makundi mbalimbali, makabila mbalimbali wanachanganyika kwa sababu maalum. Hao watu wanapokuwa wanachanganyika wanatengeneza ndoa, yani maanake wanaoana, wanaoana kuolewa mle, na lakini pia wanapokuwa wanachanganyika wanatengeneza jamii ambayo sio ya kabila moja au sio ya kundi fulani la watu wa jamii fulani peke yake. Zinaingiliana jamii, halafu wanatengeneza jamii moja ambayo ni jamii ambayo haina uelekeo wowote kati ya zile mbili. Kwa hiyo wanatengeneza jambo jingine kabisa na jamii nyingine kabisa. Lakini kabla ya ukoloni Waafrika waliweza kuingiliana, yani jamii ziliweza kuwa na mwingiliano na mchanganyiko kwa sababu mbalimbali. Na sababu hizi ni kama vile sababu ya kwanza tunaweza tukasema kwamba kuhama kwa watu kutoka jamii moja kwenda nyingine, kuhama kwa watu kutoka jamii moja kwenda nyingine kwa sababu ya kutafuta aidha chakula, kutembelea ndugu, kutafuta labda malisho ya wanyama wao na mambo mengine. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba hii ni sababu ya kijamii. Sababu za kijamii bwana, mojawapo ya sababu iliyosababisha au tuseme iliyosababisha mchanganyiko na mwingiliano wa watu wa jamii fulani kutoka jamii moja kwenda nyingine ni kwa sababu jamii hizo kulikuwa kuna baadhi ya watu wanatoka kabisa katika jamii fulani wanakwenda katika jamii nyingine kwa ajili ya kutafuta malisho, kwa ajili ya kutembelea ndugu, kwa ajili ya kutafuta chakula. Na hapa tunaweza kusema kwamba kuna aina mbili ya huu mchanganyiko tunaosema au mwingiliano wa jamii. Kuna watu wanahama na wanaenda kuishi kule moja kwa moja kwa sababu tayari kule wanakotoka wanakuwa kumeshindikana, sasa hawawezi tena kuishi kule. Sasa watu kama hawa huwa wanasabab kukimbia kwao au kuondoka kwao katika maeneo yao ya asili na kwenda kuchanganyika na jamii nyingine huwa kulikuwa kunasababishwa na vitu kama njaa, ukame, vita na majanga mengine ambayo yalikuwa ni ngumu tena mtu kurudia eneo lake la asili na kuendelea kuishi kwa sababu kilichomuondoa pale ni majanga. Kwa hiyo majanga ndio yalikuwa yanawaondoa pale. Hao tunawaita ni wahamiaji wa moja kwa moja kabisa, kutoka jamii moja kwenda nyingine, wanahamia moja kwa moja. Lakini kuna hao watu wanahamia lakini ni wahamia wa muda. Hawa wanaweza kuwa wanatafuta malisho ya wanyama au wanatafuta tu chakula, kwamba wakikipata watabeba warudishe kwao, wapeleke kwao, basi maisha yanaendelea huko. Kwa hiyo sio wakazi wa kudumu wa maeneo waliohamia, au sio wakazi wa kudumu katika jamii walizohamia. Kwa hiyo sasa ina maana kwamba hawa wao wanakwenda kwa sababu maalum tu, na baadaye wanaweza kuondoka kutoka katika ile jamii walioihamia au ile jamii ambao wamekwenda kuchangamana nayo. Wanaweza kuondoka na kurudia aidha asili zao au kwenda sehemu nyingine yoyote tu, ili mradi kwamba lile eneo walipokwenda kilichowapeleka wameshakitimiza. Kwa hiyo wanakuwa wamemaliza, wanaweza kuondoka. Na kimsingi tunaweza nikasema kwamba ukitaka kuyafahamu mambo haya, hasa ukitaka kufahamu kwamba watu walitoka jamii moja kwenda jamii nyingine, jambo la kuangalia au ushahidi hupatikana kwenye kujifunza au kutafiti lugha zilizokuwa zinatumika na kutafiti lugha ambazo zinaweza kuwa zinatumika katika jamii, kama kweli hiyo jamii bado ipo mpaka sasa, kutafiti lugha zilizokuwa zinatumika na zinazotumika. Lakini jambo jingine ni kwamba kulikuwa kuna wanaakiolojia ambao na wao ukiamua kufuatilia mambo ya kiakiolojia kama jinsi vipindi vya nyuma kabisa huko tulivyofundisha kwenye vyanzo vya historia na akiolojia, ikiwemo kama chanzo kimojawapo cha historia kwamba hii inatumia mabaki yanayotoka chini ya ardhi ambayo yanachimbuliwa kutoka chini ya ardhi. Kwa hiyo sasa tunaweza tukasema kwamba ushahidi mzuri ili uweze kujua kwamba kulikuwa kuna mwingiliano wa jamii katika eneo fulani, manake unachotakiwa kuangalia ni lugha iliyopo, unatafiti, lakini pia ujifunze mambo ya kiakiolojia ambayo yako pale. Kwa sababu kuna vyanzo mbalimbali vya ufinyanzi ambavyo au kuna tuseme mabaki ya kazi za ufinyanzi yaliyokuwa yamebaki ambayo yanaonekana katika maeneo au ukanda wa maziwa makuu, hasa huku mashariki, ambapo sasa tunaweza tukasema kwamba hayo mabaki yanaonekana kwamba yalikuwa yametumika au yametumiwa na watu wa lugha za Kibantu ambao walikuwa ni watumia vyuma, lakini pia ni wahunzi na ni wafinyanzi. Umeona eh? Kwa hiyo sasa hivyo vilivyokuwa vimepatikana au hayo mabaki yaliyopatikana katika ukanda au katika kanda ya ziwa, katika ukanda wa maziwa makuu, hivyo vitu vinaitwa urewe, lakini viko vinaitwa lelesu ambavyo vinapatikana katikati mwa Tanzania. Sasa katikati ya Tanzania, ukipiga tathmini utakuja kukuta kwamba katikati kabisa ya Tanzania ni maeneo ya Dodoma pale pale, yani katikati ya Tanzania ni ule ukanda wa kati, unaitwa ukanda wa kati. Ukanda ambao wakati mwingine unaonekana kama ni kama semi desert hivi, yani kama jangwa fulani, kama sio. Kwa hiyo huu ukanda huu nasema ni kama vile jangwa au sio, kwa sababu tabia za Singida na Dodoma design kama zinataka kufanana hivi. Kwa hiyo kulikuwa kuna hiyo, lakini kulikuwa kuna nyingine ilikuwa inaitwa Kwale.
Sasa hivi walivyokuwa na vita Kwale ni vile vilivyokuwa vimepatikana sana sana maeneo ya pwani ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo sasa hapa inaonyesha kwamba kulikuwa kuna Wabantu ambao wanahama kutoka sehemu moja kwenda nyingine, na wakiwa wanafinyanga, wakiwa wanatumia vyuma. Sasa mabaki ya vile vitu vilivyokuwa vikitumika kipindi hicho ndio vinaweza kupatikana kupitia kile chanzo cha kihistoria ambacho tunasema kinaitwa akiolojia. Ehe. Na hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza ambayo tulisema kwamba watu kuhama kutoka katika jamii zao na kwenda katika jamii nyingine. Kwa hiyo hizi ni sababu za kijamii ambazo zilikuwa zinawafanya watu wahame. Lakini sababu ya pili ilikuwa ni swala la dini. Swala la dini nalo lilikuwa linafanya watu wachanganyike, sio kuhama tu, yani wanahama kutoka sehemu moja kwenda nyingine, lakini huko wanakokwenda wanakwenda kuchanganyika na kuungana. Ndio maana tunasema kwamba ni mwingiliano miongoni mwa watu wa Afrika kabla ya ukoloni. Ehe, na ndio tukasema sasa kwa kuiweka vizuri, naweza nikasema kwamba ni mwingiliano wa kijamii kabla ya ukoloni, mwingiliano wa kijamii wa watu wa Afrika. Wale waliosoma historia kwa Kiingereza, hii tunaweza tukasema kwamba itaitwa interaction among the people of Africa. Umeona bwana? Kwa hiyo kimsingi ni kwamba haya mambo ya dini nayo yaliwaunganisha, na mifano mizuri ya dini ambazo zilikuwepo Afrika, kuna dini ya Voodoo, dini ya Voodoo ambayo ilikuwa inatumika na watu wa Benin kwa wingi, ilikuwa inatumika kwa wingi na watu wa Benin, ambao sasa walikuwa wanaitumia hiyo dini ya Voodoo kama sehemu ya ibada na kama sehemu ya jinsi ya kwenda kujitakasa, jinsi ya kwenda kwenye mazishi, jinsi ya kusherehekea sherehe mbalimbali za kidini. Hii ilikuwa inaweza kuwaunganisha na kuwafanya wawe kitu kimoja. Kwa hiyo hata jamii nyingine zinapokuja zinaweza kuunganishwa pia kupitia hiyo dini, watu wa Benin hao. Lakini mfano mwingine ni ile dini ya wale Washona ambao walikuwa na mungu wao alikuwa anaitwa Mwari. Umeona eh? Ehe, nadhani hiyo tulielezea tulipokuwa tukizungumzia habari ya zile falme na himaya mbalimbali. Tulizungumza habari hizi za dini kuunganisha watu, ikiwemo hiyo dini ya mungu wa Washona aliyekuwa anaitwa Mwari. Ehe, umeona eh? Na mji wao mkuu ule wa Great Zimbabwe. Ehe, kwa hiyo sasa watu ili kuweza kuhama kutoka sehemu moja kwenda nyingine, pia dini ilikuwa ni chanzo kikubwa, kwa sababu walikuwa wakienda kushiriki misiba na sherehe, aidha furaha fulani hivi, kama kuna sherehe ya kupongeza kitu au maombolezo au ibada tu za kawaida. Haya mambo yalikuwa yanawaungamanisha watu wengi na kuwafanya wawe kitu kimoja. Sababu ya tatu ambayo ilisababisha watu kuhama katika jamii zao na kwenda kuchanganyika au kuingiliana na jamii zingine ilikuwa ni sababu ya vita. Sababu ya vita, kama tunavyojua kwamba hakuna sehemu yoyote ambayo vita inaweza ikawa na watu wasipate kukimbia, na ndio kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba tunapata sasa wahamiaji ambao wanakwenda kuwa wahamiaji wa kudumu, wanaitwa migrant. Na maana hao ni wahamiaji yani wa kudumu ambao wanakaa kule kule moja kwa moja. Sasa kwa sababu kipindi hicho kumbuke kwamba hakukuwa kuna mataifa, ila kulikuwa kuna himaya na falme mbalimbali. Kwa hiyo sasa hakukuwa na sheria kwamba kama haupo kwenye nchi yako, visa, passport, vitu gani havikuwepo. Kwa hiyo sasa ndio maana kulikuwa kuna hiyo kitu kinaitwa migrant. Maanake walikuwa hata kama wakienda kule wakakaa moja kwa moja, hakuna mtu wa kuwabuguzi na kuwaambia kwamba labda wako kinyume cha sheria na vinginevyo. Kwa hiyo sasa ina maana kwamba vita ilikuwa inapigana, walikuwa wanapigana au ilikuwa inapiganwa ili kuweza kupata yule mwenye nguvu aweze kupata watumwa, mwenye nguvu aweze kupata maeneo, mwenye nguvu aweze kuiteka jamii na kuifanya kuwa sehemu ya ufalme au himaya yake. Na kwa hiyo ina maana kunayo pia hiyo changamoto ambayo ilisababisha watu kuhama kutoka jamii moja kwenda nyingine na kwenda kukaa katika jamii nyingine kabisa na kuchanganyika nao. Na tukiangalia mifano ni kwamba hata hawa Buganda Kingdom au hii falme ya Buganda hii, wao wale waliweza kuwavamia akina Busoga, akina Karagwe, akina Badu, na hiyo yote ilikuwa ni kwa sababu hiyo moja tu, kuweza kupata eneo la kutawala zaidi na kujikuzia ufalme ambao ulikuwa ni ufalme wa Buganda. Mambo ya falme na tawala hizo tumeshayazungumza, lakini mimi niseme tu kwamba vita ilisababisha watu wahame kutoka sehemu moja kwenda nyingine na kwenda kuchanganyika na jamii nyingine, kwa sababu vita maana yake amani inakuwa imevurugika. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye angependa kuona kwamba anakaa sehemu ambayo haina utulivu. Ehe. Lakini jambo jingine au sababu nyingine ni kwamba kulikuwa na muziki na uimbaji. Jinsi watu walivyokuwa wanaimba, jinsi watu walivyokuwa wanacheza, pia ilikuwa inawavutia watu kuja ili kuweza kuona jinsi gani mambo yanavyokwenda. Lakini sio tu kuona, haya mambo yalikuwa yanaenda na mivuto ya watu, na hii ilikuwa inasababisha baadhi yao wakilipenda eneo wanakaa hapo wanaishi. Lakini hili suala la miziki kuna mifano michache. Kwa mfano kama Wachaga walikuwa wanacheza nyimbo zao za, walikuwa wanacheza wimbo wao, au si ndio tuseme ndio ngoma au tuseme ndio muziki. Muziki wa Kichaga ulikuwa unaitwa Iringi. Wakati wa ndoa ulikuwa unachezwa. Wachaga mnaijua Iringi iliyokuwa inachezwa wakati wa ndoa? Sherehe za ndoa zile, wedding ceremony, walikuwa wanacheza Iringi. Lakini pia mfano mwingine ilikuwa ni Wakaguru, Waruguru. Waruguru walikuwa wao wanacheza ngoma au tuseme muziki wao wa gubi wakati wa kuwacheza mabinti, inaitwa ni girl initiation ceremony. Tunasema ni katika kuwafunda, tusemeje, unyago, kitu hiyo ndio lugha rahisi hiyo, kwamba baada ya sherehe za unyago kwamba mabinti sasa wameshatengenezwa, wameiva sasa. Wanajua kila kitu sasa. Umeona? Kwa hiyo sasa hii nayo kwa habari ya huu mziki nao ulisaidia sana kukuza hili jambo ambalo lilikuwa ni la kuhama kutoka jamii moja kuja katika jamii nyingine na kuchangamana nao kabisa. Ilisaidia kuweza kukuza, kwa sababu hii ilifanya watu wanaovutiwa kuja kuishi Kwa sababu watu wanapotoka mbali kuja kuona tukio, kuna watu watapenda eneo, wataishi hapo. Basi hapo ndipo mchanganyiko unapoanzia. Lakini sio hapo tu, Wayoruba nao kwa upande wa Afrika Magharibi, Wayoruba nao walikuwa na muziki wao ulikuwa unaitwa Oriki, ambao wakati mwingine ulikuwa unasifiwa kwa maana ya kwamba wanasifiwa wanafanya vizuri, lakini wakati mwingine ulikuwa unalaumiwa kwa maana ya kwamba walihisi huenda kuna tabia fulani ambazo wanapandikizwa watu katika muziki huo. Lakini miziki yote hii na uimbaji wote huu unawavuta watu na kufanya wahame waje wachanganyike katika jamii ambayo ilikuwa inapiga huo muziki au jamii ambayo ilikuwa ndio msimamizi wa hiyo sherehe yenyewe. Lakini jambo jingine ambalo lilikuwa linafanya jamii za Kiafrika kuingiliana na kuchanganyika ni swala la matibabu. Hili swala la matibabu lilikuwa ni changamoto kidogo kwa baadhi ya jamii. Kwa mfano hawa Datoga, matibabu yao walikuwa wanakuja kuyapatia Central Tanzania hapa katikati ya Tanzania au Tanganyika ya wakati huo. Kwa hiyo ili swala la matibabu lilikuwa ni changamoto kwa baadhi ya jamii, ambapo kulisababisha changamoto ya kuhama kutoka sehemu moja kwenda nyingine na kisha kutulia huko, kwa sababu walikuwa wanajua kabisa kwamba karibu na mtu anayeweza kuponya ndo hapo watu wanakaa, kwa sababu ni sawa na mtu aliyekaa karibu na hospitali. Lakini sababu nyingine ilikuwa ni kuoana au ndoa. Ndoa nazo ziliunganisha ukoo mbalimbali na wenye jamii mbalimbali. Kwa mfano, tukichukulia mfano wale akina Kabaka wale walikuwa waliokuwa wanaingia madarakani walikuwa wanahakikisha kwamba wameoa wake kutoka katika koo mbalimbali ili kuweza kufanyeje, ili kuweza kuonekana kama ni ndugu wa mfalme. Kwa hiyo na huo ukoo umeshaingia kwenye kasri la mfalme. Na pia lakini ilikuwa ni kupunguza ugomvi kwamba kila anapoenda anakuwa ni ukoo wake, kila anapoenda anakuwa ni ukoo wake. Kwa hiyo inakuwa kama hivyo. Kwa hiyo hii nayo ilisaidia katika kuleta mwingiliano na mchanganyiko wa watu kati ya jamii moja na jamii nyingine. Lakini jambo jingine ni kwamba kuna jamii zilikuwa zinaingiliana na kuchanganyika kwa sababu ya uhalifu. Yaani watu wamekuwa wahalifu kiasi kwamba jamii zinaamua kuingia kwa jamii nyingine na kuchanganyika ili mradi tu kwamba waweze kupata msaada wa kuwasaidia kuondoa hiyo changamoto ya uhalifu huo katika maeneo yao. Lakini pia njaa nayo ni miongoni mwa mambo ambayo yalisababisha watu kuhama kutoka jamii moja kwenda nyingine na kuchanganyika. Kwa mfano kama rafiki zangu wale wafugaji waliokuwa wanafuga waliokuwa wanafuga ufugaji wa kuhamahama, wale wafugaji bwana, ndugu zangu wale lazima walipata changamoto kuna wakati kwa sababu ya ukame, kwa sababu ya mambo mbalimbali ambayo yanatokea. Kwa hiyo wanyama wao wakawa wanakufa kwa kukosa chakula na maji, na wao wakaamua kuja kuungana na majirani ili kuweza kupata chakula na kuendelea na maisha yao. Kwa hiyo hapo unaweza ukaona kwamba Changamoto iliyopo ni kwamba kunakuwa kuna janga fulani ambalo linatokea, na ili kuweza kulitatua hilo janga ni lazima jamii ziwe zimechangamana. Kwa hiyo sasa ina maana kuna wakati mwingine walikuwa wanakwenda kuchangamana na jamii mbalimbali ili kuweza kufanyaje, ili kuweza kupata msaada wa matatizo fulani fulani ambayo yalikuwa yanawapata wao. Sasa hizi zilikuwa ni sababu ambazo sababu hizi zilisababisha watu kuingiliana au kutoka jamii moja kwenda kuchanganyika katika jamii nyingine. Sasa hili tulilolianza ni somo jipya ambalo linaitwa historia ya mwingiliano wa jamii za Kiafrika kabla ya ukoloni, sehemu ya kwanza. Hii ni sehemu ya kwanza kabisa na ndio mwisho wa sehemu hii ya kwanza, historia ya mwingiliano wa jamii za Kiafrika kabla ya ukoloni. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba katika jamii hizi za Kiafrika kulikuwa kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanawafanya waingie katika jamii nyingine za Kiafrika pia ya Waafrika wenzao. Ina maana kwamba wabadilishe jamii zao, yani zile tamaduni na lugha, au kama sio kubadilisha basi kuchanganya na kufanya kama ile Afrikana, ile Afrika ya Kusini ile ambayo mle ndani mna lugha za kwao na Kiingereza hapo hapo. Kwa hiyo inakuwa kama hivyo kutokana tu na mwingiliano na mchanganyiko, ndio maana yanatokea mambo kama hayo. Lakini yote kwa yote niseme kwamba niwaage katika sehemu hii ya historia ya mwingiliano wa jamii za Kiafrika kabla ya ukoloni. Ndio mwisho hapa ya sehemu ya kwanza. Tutakaporudi hizi tulizokuwa tunazizungumzia zilikuwa ni sababu za kijamii za kwa nini watu walikuwa wanahama, sababu za kijamii. Sasa tutakapokuja katika kipindi kingine tutazungumzia kuanzia sehemu ya sababu za kiuchumi zilizowafanya watu waondoke kwenye maeneo yao au waondoke kwenye jamii zao na kuchanganyika na jamii nyingine. Na baada ya hapo kutakuwa kuna kuendelea huko mbele. Kwa hiyo haitazungumziwa hizo sababu peke yake, lakini kunaweza kukawa kuna baadhi ya mambo mengine yakawa yanazungumzwa pia. Kwa hiyo mimi sasa ni waage wadau wangu wa channel ya Mwalimu Fanuel Matabula online channel. Kama ninavyosisitiza kwamba msisahau kusubscribe ili muweze kuwa wa kwanza kabisa kuona video inaporushwa, lakini msisahau kucomment ili kuweza kutoa maoni jinsi mambo yanavyoweza kufanyika. Lakini pia msisahau kushare ili tuweze kupata ni jinsi gani ya wadau wanavyopatikana ambao wanahitaji maarifa yanayopatikana katika maudhui ya channel hii ya Mwalimu Fanuel Matabula online channel. Kwa mpaka hapa niseme kwamba sina la ziada. Niwatakie wakati mwema, niwatakie ujifunzaji mwema na niwatakie utafutaji mwema wa maarifa zaidi, kuongezea course. Kwa hiyo ndio hivyo. Na kwa mantiki hiyo niseme tu kwamba niwaage nikisema kwaherini kwa sasa.